Kuelekea ufunguzi wa shule hizo, afisa mtendaji anasema.
Nazungumzia kwa ajili ya wanafunzi wa kike, kwa sababu wanafunzi wa kike wamekuwa ni wahanga hata wanapokuwa mashuleni, kunakuwa na matatizo ya taarifa za kupata ujauzito. Lakini sasa tunapokwenda kuangalia muda mrefu ambao wamekaa bila ya uangalizi mkubwa wa serikali, kwa sababu wako majumbani, tunahisi kwamba, sio mtaalamu mimi, lakini nasema watakwenda kufanyiwa vipimo au uchunguzi wa afya zao kwa maana ya kupimwa vipimo vya ujauzito.
Kwa upande wake, Grace Msemo kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na Evans Rubala, meneja mradi na utafiti FADEV, wakati wanatoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa jamii ya wachimbaji wadogo, wanasema.
Lakini mwongozo umesema kwamba sanitizer iwe mbadala wa maji. Tunasisitiza sana wanawe mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Lakini pia walimu, wafanyakazi na wanafunzi ni lazima wahakikishe wanavaa barakoa wakati wakiwepo katika eneo lile la shule. Na wanafunzi wakiwa wanafanya mijadala yao ni lazima wahakikishe wamevaa barakoa. Lakini kwa watoto au wanafunzi chini ya miaka 5 wao hatuwaruhusu kuvaa barakoa. Watoto ambao wanaumwa selimundu, watoto wenye matatizo ya moyo na watoto ambao wana shida ya kupumua, hawa hatuwaruhusu kuvaa barakoa.
Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba elimu hii inafika, na tulipopata ruhusa kutoka wizarani ya kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja nao, basi tukaamua tuje nao.
Baadhi ya wazazi wa kata hiyo wanaelezea jinsi walivyochukua tahadhari ili kuhakikisha watoto wao wanarudi nyumbani salama, huku wengine wakiomba serikali kuweka mazingira salama ya wanafunzi wawapo maeneo ya shule.
Tunavyojilinda nyumbani, familia nzima ndiyo itakayokwenda shuleni na kujilinda hivyo hivyo.
Shuleni tuna mapungufu ya vifaa vya kunawa, yaani kama hivi vifaa vinavyohusika na mambo ya korona, kuhusu kukinga tatizo la korona, wanatakiwa wapate vifaa shuleni pale. Shule yetu haina hivyo vifaa. Huenda kama serikali itatusaidia na sisi, kwa sababu tunafungua mashule ili wapate vile vifaa vya kujikinga na tatizo la korona, itakuwa bora zaidi.
Kutoka kata ya Butobela wilayani na mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.